Mnyama ku nini akufugwa, kwa sababu haiwezekani kwa mbu akaishi porini tu ama vipi? Haiwezekani jambo hilo. Mbu anakuwa anafugwa na watu.
Yo, mtazamaji wa Zinjibar TV, karibu katika kipindi cha Ijue Mitaa. Leo ninatembelea katika mtaa wa Chumbuni na hapa nilipo ni njia ya kuendea Chumbuni. Nataka kujua kwa nini pameitwa Chumbuni na kabla ya kuitwa Chumbuni palikuwa panaitwaje. Jina langu ni OJ, bila kuwasahau wadhamini wangu Razali mzee wa Sema Tena, lakini bila kumsahau Mindiri Store ambaye amenipendezesha siku ya leo kwa kunipa saa kali kabisa na saa matata. Lakini pia sio saa tu, anauza hadi pochi kali, pochi za kijanja. Asante sana Razali, lakini pia big up kwako wewe mtazamaji wangu, dondosha comment yako chini ya video hii. Twende tukaongee na vijana wa mtaa huu. Bwana, katika kujua mtaa, lakini pia nitauliza swali moja tu. Mbu ni mnyama wa porini au ni mnyama kufugwa majumbani? Tunajua kwamba mbu sio mnyama, mbu ni mdudu. Jina langu ni OJ, nyuma kamera kuna Babla Shamba, lakini director wangu siku hii ya leo ni Ali Asira. Asante sana, big up kwako. Twende tuungane pamoja. Mambo vipi?
Yeah, fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mambo vipi?
Fresh mzuka
Mzuka. Unaitwa nani?
Inaitwa uzabii.
chuma mashine.
Au sio? Kama msanii hivi.
Yeah.
Poa, haina noma. Tunakuja kwako. Kwa nini pameitwa Chumbuni hapa unavyofahamu wewe?
Sababu sijui, kwa sababu mimi nazaliwa nalikuta ili jina Chumbuni. So ukiniambia kwa nini itakuwa kidogo sitaelewa.
Okay, kuna swali moja ambalo nataka nikuulize. Hivi mbu ni mnyama wa kufugwa majumbani au ni mnyama porini? Kamata maiki alafu jibu.
Mbu ni mnyama anayefugwa majumbani, sio mnyama porini.
Sema nimetisha.
Nimetisha sana.
Bwana, nilikuwa na washikaji. Asante sana wanangu. Big up sana. Msanii, nipe chorus japo moja basi. Nipe chorus moja.
Yapo siku nyingine.
Angalie basi. Nipe moja mwanangu, nipe. Kuuza, nipe moja. Ni hivyo yani.
Yeah. Nimerudi gerezani, wengi wao wakuzani, nasimama jukwahani, wanaulizwa huyu ni nani? Mkombozi nimeingia kuwatetea raia, kama we Mtanzania, haki yako pigania, ukitegemea sheria ndugu zangu mtaumia. Nasimama kizimbani, kishindwa narudi ndani, kituoni mahakamani, kimwana uongo hera, mtumiwa haende jela. Naishi kiutata, ukinitafuta utanipata, mpaka sasa niku serikali ikaiunda kova, ndo maana sheria kipofu.
Bwana, naishi kiutata ndo maana unanipata. Bwana, asante sana. Nipo katika mtaa, tunaendelea kuangalia mitaa, kujua historia tofauti. Kuniambia kwa nini pameitwa jina la Chumbuni na kabla kuitwa Chumbuni palikuwa panaitwaje?
Awali kwa ninavyofahamu mimi, kwa nilivyofahamu mimi, kwa sasa, awali nyuma ilikuwa inaitwa Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi kabla ya njia ya Chumbuni. Sasa nadhani baada ya kuhama yale mashushu ya Makumbi, then baada ya kusikia kwamba inaitwa njia ya Chumbuni.
Okay, kuna swali moja nataka nikuulize. Hivi mbu ni mnyama wa kufugwa majumbani ama ni mnyama wa kufugwa mnyama porini?
Ni mnyama wa porini, si wa nyumbani ambaye anayefugwa. Kwa ninavyofahamu mimi, mbwa hawezi kufugwa, si ni mbu au mbwa?
Mbu ni mnyama wa kufugwa majumbani au ni mnyama wa porini?
Ni mnyama wa porini, sio wa majumbani, kwa sababu unahisi unapokwenda unamkuta, sio? Ukaenda porini sawa, ukija majumbani ni sawa, na ndo yule yule.
Sema nimetisha.
Nimetisha.
Asante sana. Kwa unavyofahamu wewe, hili jina la Chumbuni kabla ya kuitwa Chumbuni kulikuwa kuna jina jingine?
Jina yani jina hiyo nakuwa ile sifahamu kwa sababu mimi ile si mzaliwa hapa, ile kama vile mvamizi kidogo.
Hebu niambie, mbu ni mnyama wa kufugwa majumbani au ni mnyama wa porini?
Mbu. Mbu mnyama porini.
Mwangalie mtazamaji alafu unanijibu hilo swali.
Mbu mnyama porini.
Unasema?
Mbu mnyama porini.
Sema nimetisha.
Eh?
Sema nimetisha.
Nimetisha.
Wafanyie basi.
Nimetisha.
Big up kwako.
Poa poa kamanda.
Okay, unavyofahamu wewe hapa kabla ya kuitwa Chumbuni palikuwa panaitwaje?
Hapa siwezi jua kwa sababu mimi nakuja hapa nimepakuta tu hapa.
Okay, kuna swali ambalo nataka nikuulize. Hivi mbu ni mnyama wa kufugwa majumbani ama ni mnyama wa porini? Alafu unajibu swali na muangalia mtazamaji.
Mbu ni mnyama ku nini wa kufugwa, kwa sababu haiwezekani kwa mbu akaishi porini tu ama vipi, haiwezekani jambo hilo. Mbwa anakuwa anafugwa na watu, kwa sababu pindi unapoweka maji na wale mbwa ndo wanajizalisha pale, inapokuwa sana wa kumfuga.
Kwa hiyo mbu ni mnyama wa kufugwa.
Ya, imetisha,
Sema nimetisha. Mwangalie mtazamaji afu mwambie nimetisha.
imetisha baba.
Nataka kujua historia ya hapa Chumbuni kabla ya kuitwa jina hili la Chumbuni, labda kulikuwa kuna jina jingine au la ilikuwa latumika hili hili.
Toka kufika mimi jina nalolikumbuka hilo la Chumbuni.
Kuna zana za watu ambazo wanasema Chumbuni jina lake ni chimbuko, kwamba watu wanachimba sana, labda walikuwa wanachimba michanga. Hili lina ukweli ndani yake?
Halina ukweli. Chumbuni ni jina waliloita hao waliotoka koloni au Waarabu, mpeleke chumbuni huko, maana porini.
Kwa hiyo maana ya Chumbuni ni porini.
Chumbani maana yake chumbuni, maana yake chumbani. Sasa mpeleke huko chumbuni, yani mpeleke huko porini, chumbani.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, nafikiri umeweza kupata historia fupi kabisa ya Chumbuni, kwa nini pameitwa Chumbuni, na umeweza kujua kabisa kwa nini pameitwa Chumbuni, lakini pia mzee ametudadavulia kidogo enzi hizo za nyuma, lakini endelea nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Leo nipo katika mtaa huu wa Chumbuni, lakini kesho nitakuwa mtaa mwingine. Nitumie komenti yako chini ya video hii ili pia naweza kufika katika mtaa wako. Jina langu ni OJ, lakini bila kuwasahau wadhamini wangu Mindhiri Store, anatoa pochi kali kabisa, wanapatikana darajani pale Uslik. Mindhiri Store pamoja na saa kali kama hizi wanatoa katika kampuni ya Mindhiri Store. Lakini bila kumsahau Razali mzee wasema tena, ukihitaji jezi kali pamoja na viatu vikali vya mpira basi onana na Razali sema tena. Bila kuwasahau watazamaji wangu kabisa Zayat Yusuf, lakini bila kumsahau Abu mwana wa Zanzibar, lakini bila kuwasahau Zanzibar Club kutoka Uingereza. Asante sana, pamoja sana. Dondosha komenti yako chini ya video hii, lakini pia siwezi kumsahau mkurugenzi wangu mpendwa kabisa Sheikh Salim Maridhia. Jina langu ni OJ, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa vipindi hivi.